هدى للناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمون فاتقوا الله يا عباد. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote tunazirudisha shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uzima, lakini pia afya na neema nyingi ambazo hatuwezi kuzihorodhesha katika makaratasi yote yaliyokuwepo katika mgongo huu wa ardhi. Kadhalika swala na salam zimfikie kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, nichukue nafasi hii kuwahusia pamoja nami kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwa hakika hili jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndilo ambalo limepelekea sisi tuumbwe na kuletwa katika mgongo huu wa ardhi. Hivyo basi tusilisahau lengo letu msingi, tukahadaika na malengo mengine madogo madogo ambayo siyo ya msingi. Ndugu zangu, leo biidhnillahi ta'ala katika hutuba yetu hii tutaenda kuangalia watu wa aina nne ambao wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaenda kuangalia watu wa aina nne ambao wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadith iliyopokelewa na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qala, Ali radhi za Allah ziwe juu yake anasema, hadathani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi arba'i kalimati. Ali anatusimulia ya kwamba yeye amehadisiwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam mambo manne, na hayo mambo manne ndiyo tutaenda kukuta hao watu wa aina nne ndani yake. Jambo la kwanza, Ali bin Abi Talib alilohadisiwa na Bwana Mtume pamoja nasi pia vile vile, anasema kwamba Mtume amesema ya kwamba laana Allahu man dhabaha lighairi llah, laana Allahu man dhabaha lighairi llahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemlaani mtu yeyote yule atakayechinja kichinjwa hicho si kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni mtu wa aina ya kwanza. Ndugu zangu, ibada ya kuchinja ni ibada moja adhimu sana, na ni ibada moja kubwa sana, na ni ibada moja tukufu. Lakini hapo katikati kulifanyika tasahul, watu kujisahau ni nani wamchinjie. Badala ya kumchinjia Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wakaelekeza vichinjwa vyao kwenye mizimu, kwenye makaburi na mengineyo yanayofanana na hayo. Kadhalika kuweka mazindiko katika majumba yao, wakiitakidi kwamba mnyama huyo ambaye wanamchinja ndiye anayekuja kuwalindia nyumba yao. Mtume amelani yoyote yule atakayechinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, nisingependa kurudia hadithi niliyoitoa mawiki kadhaa ya kisa cha Dhubab, hadithi inayoelezea kisa cha watu wawili ambao mmoja aliingia peponi kwa sababu ya kuchinja nzi na mwingine akaingia motoni kwa sababu ya kuchinja nzi. Unaweza ukastaajabu, lakini rejea katika hutuba zetu za nyuma, utaenda utakutana nayo hiyo. Ninapotaka kupaweka sawa kwenye hadithi ile, unaweza ukaleta taswira kwenye kichwa chako. Ni vipi huyo nzi alishikwaje shikwaje? Sisi hatubabaiki na nzi ameshikwaje, la, kinachotubabaisha ama kinachotakiwa kutushughulisha akili zetu ni je, tunayemchinjia ni nani, kama alivyoelekeza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya kwa sababu ameyaongea Mtume, Muislamu hutakiwi kuyatilia shaka hata nukta moja, kwa sababu yeye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nzi kashikwaje, ameelekezwa vipi kibla, hiyo haikuhusu. Cha msingi usichinje kwa ajili ya asiyekuwa Allah, hata kama umeambiwa ni mbu, sio nzi ambaye unaweza ukamwona. Hata mbu ambaye wakati mwingine kumshika ni ngumu, usichinje madam ni kwa ajili ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kipengele hiki na kionganisha na kipande cha aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha mambo yaliyoharamishwa, akatuambia hurrimat alaykumul maitatu, mmeharamishiwa nyinyi kula mzoga, yani nyamafu, mnyama aliyekufa mwenyewe bila ya kuchinjwa, huyo ni haramu. Wadamu, kadhalika mmeharamishiwa damu, vyovyote itakavyokuwa katika taswira zake, hiyo ni haramu. Si halali Muislamu kunywa damu ama kula damu. Lakini pia Allah katika haya hiyo hiyo akaendelea akasema, walahmul khinziri, na nyama ya nguruwe. Muislamu aliyelelewa katika mafundisho na maadili ya Kiislamu akisikia mahala kuna uzwa nguruwe, yeye ataondoka bila hata kuuliza niondokee na upande gani. Katika aya hii hii Mwenyezi Mungu anamalizia anasema, wama uhilla lighairi llahi bihi, pia mmeharamishiwa kula mnyama aliyechinjwa kwa ajili ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni aya tunaisoma, ipo katika Qur'ani. Kama kwako wewe leo unahisi kwamba ni mpya, nenda kapitie Qur'ani. Ni jukumu letu Waislamu tusome Qur'ani, tutoe mafundisho ambayo yanapatikana katika Qur'ani, tuyaingize katika utendaji. Mwenyezi Mungu anatuambia tumeharamishiwa kula mnyama ambaye amechinjwa kwa ajili ya asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake hata kama ni ng'ombe, ni mbuzi, ni ngamia na wengineo ambao asili yao ni halali, lakini wewe ukimchinja kwa kumwelekeza kwenye mzimu, huyo ni haramu kumla. Umemwelekeza kwenye kaburi, huyo hukumu yake ni haramu. Umemwelekeza kwenye kuweka tambiko, huyo ni haramu. Hii ni taswira ya kwanza kwa mnyama aliyechinjwa kwa ajili ya asiyekuwa Allah. Lakini taswira ya pili, mnyama aliyechinjwa kwa ajili ya asiyekuwa Allah ni yule ambaye amechinjwa alafu ndani yake halijatajwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ilikuwa ni mtu wa kwanza ambaye amelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa pili, ndugu zangu, katika hadithi ile ile ambayo Ali ametuelezea akatuambia ya kwamba Mtume amesema, laana Allahu man laana walidaihi, Mwenyezi Mungu amemlani mtu yoyote yule ambaye anawalani wazazi wake. Mwenyezi Mungu amemlani mtu yoyote yule ambaye anawalani wazazi wake. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, inna min akbaril kabairi, hakika miongoni mwa madhambi makubwa, an yal'ana ar-rajulu walidayhi, ni mtu kuwalaani ama kuwatukana wazazi wake. Ni mtu kuwatukana au kuwalaani wazazi wake. Ila masahaba wakauliza, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, wa kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi, ni vipi mtu ataweza kumtukana mzazi wake? Ni vipi mtu ataweza kumlaani ama kuwalaani wazazi wake? Qala, Mtume akasema, yasubbu ar-rajula aba ar-rajuli, mtu atamtukana baba wa mtu mwingine na yeye naye atatukaniwa na baba yake. Hii taswira yake ni pale ambapo wewe na mwenzako mko kwenye mabishano, kwenye majibizano, kwenye kugombana nyinyi wawili. Wewe kwa maksudi unashindwa kugombana na huyu ambaye yuko mbele yako, ukaenda kumtukania wazazi wake. La shaka na yeye naye atarudisha mashambulizi kwa wazazi wako wewe ambaye umeanza. Hapa wewe uliyeanza ndiye ambaye umewatukana wazazi wako pasi na wewe mwenyewe kujitambua ama kujijua. Hii ni taswira ya kwanza. Ama taswira ya pili ni mtu ambaye analelewa katika maadili mazuri na familia yake, lakini yeye maisha yake akajichagulia tofauti na wazazi wake. Wazazi wake mashallah, swala tano, wazazi wake wanajiepusha na maasi, lakini yeye akawa katika familia ile ni mwenye kuvuta bangi, katika familia ile yeye ni mwenye kuvaa nusu uchi, lakini katika familia ile ambayo wao wamejipamba na ibada, panatoka mtoto ama panatoka mtu katika familia hiyo ambaye matendo yake ni tofauti na familia ile. La shaka wanajamii watajiuliza, kwani ni mtoto wa nani? Amelelewa vipi? Kwani kwao hakuna malezi? La shaka katika taswira hii wewe pia unawatukana wazazi wako pasi na wewe mwenyewe kujitambua. Hebu waheshimishe wazazi wako, iheshimishe jamii yako kama ilivyokulea, basi endeleza malezi hayo ambayo umepewa na familia yako. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fayasubbu ummahu fayasubbu ummahu, huyu mtu atatukana tena mama wa mwenzake na yeye naye atatukaniwa mama yake. Ndugu zangu Waislamu, hawa ni watu wa aina mbili. Wa kwanza ambao wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye wa kwanza ni yule aliyechinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wa pili ni yule ambaye anawalaani ama anawatukana wazazi wake. Mwenyezi Mungu atupe hidayah, tuyatekeleze yote ambayo ametuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tujiepushe na haya mambo ambayo yataingiza watu katika laana za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Hakim wa nafa'ani wa iyyakum bi dhikril Hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. La hawla. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Amma ba'd, fattaqullaha ya ibad. Kama qala Allahu ta'ala, Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin hunafaan wa yuqimu ssalata wa yu'tu zakat wa dhalika dinul qayyima. Vipenzi wa Allah watukufu wa Islam, kwa mara nyingine tunapeleka shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu, kadhalika tunamtakia swala na salamu kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kisha nichukue fursa hii kwa mara ya pili kuwahusia pamoja nami kujihusia nafsi yangu kwenye swala zima la kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu aya nyingi ambazo anatuthibitishia kwamba hatujaamrishwa isipokuwa ni kumwabudu yeye na kumfanyia ikhlasi, yani kumtakasia dini yake, ili tusiwe sisi ni wenye kuingia katika mambo ya kishirikina na mambo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwenye kumcha Allah ndiko kwenye ufaulu ambao ni wa kudumu. Tukiendelea na hutuba yetu ya pili, tunaenda kumalizia watu wa aina mbili ambao wamelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka hutuba ya kwanza tulizungumzia wawili, hutuba hii ya pili tunamalizia wawili waliobaki. Katika hadithi ya Ali bin Abi Talib, Mtume anasema laana Allahu man awa muhdithan, Mwenyezi Mungu amemlani yoyote yule anayemkingia ama anayemwekea ngao mtu ambaye amefanya mambo ya kizushi. Muhditha ina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ni muhdithan biqasri dal. Ikiwa hivyo itakuwaje? Alladhi yati hadathan fil islam, ni yule mtu ambaye anakuwa yeye anawazuia watu waliofanya makosa alafu wapo katika dola ya Kiislamu wasihukumiwe kwa mujibu wa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu anakuwa ni muhdithan. Na hii ilitokea kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aliiba mwenye kuiba huko, akaletwa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Uchunguzi ukapita, je, ameiba kwa sababu gani? Je, anastahiki kweli kusimamishiwa hukumu ya Mwenyezi Mungu? Uchunguzi ukafanyika kwa kina, yule mwizi akathibitika kweli ameiba, na kilichopelekea aibe kilikuwa sio kitu cha msingi sana. Hivyo sheria ya Kiislamu isimame, ichukue nafasi yake, kwa maana yule mwizi akatwe mkono. Makuraishi wakaona hili ni jambo la aibu na fedhea, mtu mkubwa kama huyu leo anaenda kuhukumiwa, anaenda kukatwa mkono. Ni nani aende kwa Muhammad? Ni nani aende kwa Mtume akamwombee mtu huyu ili asihukumiwe na sheria za Kiislamu? Wakachaguana, wakamtafuta waliyemtafuta, ambaye wanajua kwamba huyu na Mtume picha zao ziko karibu na mawasiliano yao ni ya karibu na wanaelewana. Wakamtoa chambo mwenzao. Sahaba yule akaenda kwa Mtume kuenda kumwombea huyu mwizi asikatwe mkono. Angalia, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akabakia na msimamo wake katika maneno mengi aliyoyaongea kwenye kisa hiki, lakini akawaambia jamii yote kwa ujumla, innama ahlaka nnasa qablakum, hakika walipotea watu wa kabla yenu. Kwa nini? Innahum kanu idha saraka fihim sharifu, walikuwa wao akiiba mtu mtukufu katika jamii yao, tarakuhu, wanamuacha, hapewi hukumu, hapewi sheria ambayo inastahiki.
Sio tu kuiba, bali akifanya kosa yoyote yule ambaye ni mtu mtukufu hasimamishiwi sheria kwa mujibu wa maelekezo yanavyotaka. Lakini kinyume chake ilikuwaje? Wa idha saraka fihim dhaif, lakini akiiba mtu ambaye ni mnyonge, hawa umma zilizopita, akiiba mtu ambaye ni mnyonge, aqamu alaihi alhadda, walikuwa wakimsimamishia hukumu za kisheria, wakimpa kichapo kwa mujibu wa sheria inavyoelekeza. Kwa sababu gani? Amefanya kosa mtu mnyonge, mtu dhaifu. Lakini ikawaje? Walladhi nafsi Muhammadin biyadihi, Mtume akatoa kiapo na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, yani anaimiliki yeye. Lau anna Fatimata binta Muhammadin sarakat, laiti mwizi huyu aliyeletwa angekuwa ni Fatima binti Muhammad, yani mtoto wake Mtume. Mtume anasemaje? Laqata'tu yadaha, ningemkata mkono wake. Kuonyesha kwamba kwenye uadilifu ndiko ambako kunapelekea kupatikane haki, lakini pia kwenye uadilifu ndiko kunakopelekea watu waweze kuheshimiana. Pasipo na uadilifu hapatoweza kupatikana haki. Kadhalika inapokosekana haki, watu hawatoweza kuheshimiana. Tujichunguze kanuni zetu, sheria zetu, ama taratibu zetu tulizojiwekea sisi wenyewe katika maeneo yetu. Je, tunayatekeleza kwa uadilifu kama vile ambavyo sisi wenyewe tulitarajia? Ama ndiyo sheria zimewekwa ziwashughulikie baadhi ya watu fulani na watu fulani, sheria hizo hizo ziwe zinawalinda? Turudini tujichunguze ili tuweze kufikia lengo la kuweza kuepuka kuweza kupata hizi laana ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi waja kama hawa. Lakini tafsiri ya pili ya muhdithan ni kwenye fatha bidal, yani kwenye dali pawe na fatha kwa maana ya muhdathan. Ikiwa ni muhdathan anakuwa ni nani? Alladhi ahdatha fil maasi wal bid'i, ni yule anayezua mambo ambayo hayakuwa na asili katika dini akayagagamiza mpaka yakahesabika ni katika dini. Imma ni maasi moja kwa moja akaionyesha jamii kwamba haya ndiyo mambo yanayotakiwa sasa watu waende na wakati, ama akatafuta kichaka, jambo ambalo lina taswira kidogo na dini lakini halina dini, hilo jambo halina asili katika dini, hilo jambo, alafu yeye akalipachika pachika mpaka jamii ikaamini kwamba ni sehemu ya dini. Huyu naye ni mtu ambaye amelaaniwa. Mtume anatuambia man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, yoyote atakayeleta jambo ambalo si katika majambo yetu, kwa maana katika dini, akazua jambo ambalo halina asili katika dini, basi jambo hilo halitakubaliwa. Fahuwa raddu ay marududun, atarudishiwa yeye mwenyewe. Huyu ni mtu wa aina ya tatu ambaye amelaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama mtu wa nne na wa mwisho, ndugu zangu, Mtume akasema laana Allahu man ghayyara manara al-ardhi, Mwenyezi Mungu amemlani mtu yoyote ambaye anabadilisha alama za mipaka. Yani umenunua kipande chako cha ardhi, katika hicho kipande chako cha ardhi una majirani zako ambao umepakana nao, ima ni watatu, wanne, wawili. Wewe Kila siku, kwa sababu ndio unaishi katika eneo hilo, pengine hawa majirani zako wanaishi mjini huko ama wako mikoa mingine, ukachukulia fursa hiyo kwa sababu hawapo na wewe upo, ukawa unasogeza mipaka, unambana mwenzako wa kushoto, unaenda unambana mwenzako wa kulia, wewe unajitanulia kwenye nafasi yako, unajiongezea lile eneo. Mwenzako wa mbele kule unambana awe na nafasi ndogo, wewe upate uwanja mkubwa, lakini mwenzako wa nyuma huku naye kadhalika unambana kila kukicha, mpaka wenzako wanakuja hawana nafasi yoyote katika ile ardhi ambayo walikuwa wamepakana na wewe. Hatimaye wewe una sehemu kubwa, wenzako wote umewabana. Tambua wewe upo katika laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, unasababisha migogoro ya ardhi, migogoro ya ardhi kiasi cha kwamba sasa imekuwa ni kama vile ni gonjwa sugu, sio tu katika nchi moja moja, bali katika ulimwengu. Sikiliza hii hadithi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man iqtata'a shibran min al-ardi dhulman, yoyote yule atakayejikatia kipande katika ardhi kwa dhulma, yani kakichukua kwa mwenzake bila ya haki, bila ya idhini, bila kwa sheria ambazo zimewekwa, amefanya dhulma mtu huyu akajikatia kipande hicho, itakuwaje? Mtume anatuambia tawakahu Allahu iyahu yauma alqiyama, mtu huyu atabebeshwa vipande vya ardhi, ima katika shingo yake ama katika mgongo wake, lakini ala kul hali wewe utabebeshwa vipande vya ardhi vingapi? Min sab'i ardhina, utabebeshwa vipande saba kwa kukata kipande kimoja tu. Hicho kipande ulichokikata kama ni cha mita 20 kwa 20, kumbuka utabebeshwa nacho vipande kama hivyo saba. Kama umekata vipande 10, hapo umemwibia huyu, kule ukamwibia yule, basi ni 7 mara 10 utabebeshwa nazo hizo siku ya Kiyama, utabebeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na watu wanakuona, angalieni yule dhulma ambayo alikuwa akiifanya duniani. Lakini pia kumbuka dhambi ya dhulma, jinsi ambavyo itaenda kukuacha wewe ukawe ni muflis. Kwa nini? Yataenda, zitachukuliwa thawabu zako, wanapewa wale ambao ulikuwa umewadhulumu huku duniani. Kama thawabu zimeisha, uliowadhulumu bado wapo, zinachukuliwa dhambi zao, unapewa wewe. Mwisho wa siku unaburuzwa na kuingizwa katika shimo la moto wa Jahannam.